Haikuweza kufahamika huyu mtu ni nani. Alikuwa ameweza kubebea briefcase moja katika mkono wake, lakini pia ndani zaidi yupo binti moja ambaye alikuwa ni bonge la artist, ndugu yangu, anajua kuchora kuliko kawaida, na alikuwa akiweza kufanya kazi hiyo akiwa anafanya kuweza kumchora kijana mmoja katika hali ya kuzidi kuitenda kazi yake. Ubinti ni bomba kinoma noma, lakini pia ni bonge la artist Bablai. Kama nilivyoweza kujuza hapo awali, ni majira ya usiku. Wakati shughuli zote zilikuwa zinaendelea, kuna mtu mmoja anaonekana kuweza kuingia ndani. Mkononi amebeba briefcase na alikuwa amevaa mavazi ya kawaida kabisa, akiwa anazidi kuzama ndani zaidi. Ni nani na anakwenda wapi bado hajaweza kufahamika, lakini nikwambia kwamba hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika picha wa Rita the Empress kutoka mitaa ya Full Respect Family. Binti akawa anaendelea kufanya shughuli zake. Kama nilivyoweza kujuza, ni shughuli za kuchora. Alikuwa ni graphic mzuri sana. Wakati huo sasa anakuja katika upande wa pili, wakati mvua zinazidi kunyesha, yupo kijana mmoja alikuwa amekuja katika jengo moja kubwa la kitajiri zaidi. Na kijana alipofika hapa alikuwa akiita Yumin. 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 Aliingia ndani. Panaonekana patulivu kabisa. Mara ghafla kuna binti mmoja alikuwa akitoka chumbani moja kwa moja kuweza kuja sebuleni. Binti mmoja mzuri sana. Akamwambia, opa, kaka, wewe.
하긴.
Anasema nikufanyia surprise. Na leo baba yangu hayupo nyumbani, nipo mimi na wewe peke yako. Kwa hiyo leo tumepata opportunity nyingine kwa ajili ya kuweza kufurahia pamoja maisha yetu. Akamwambia, we, umesema nini?
아프다며. 아픈 게
Wewe si umesema kwamba ulikuwa unaumwa wewe? Sasa kwa nini umenidanganya? Akamwambia hapana. Leo nimeona tukae pamoja. Akamwambia kwa nini umenidanganya? Eh? Kwa nini umenidanganya? Binti alimtazama sana kijana huyu. Wakati mwingi sana binti huyu alikuwa akimpenda sana kijana, lakini alishindwa kuweza kumwambia. Lakini sasa leo alimdanganya moja kwa moja, kumbe nyumbani kulikuwa hamna mtu yoyote. Basi akawa amekuja akamwambia, tafadhali nishike.
아니, 날 갖고 싶.
Ninaamini ya kwamba wewe kama leo utaondoka pasina kunishika, nitaamini ya kwamba kweli unipendi. Lakini kwa sababu tumepata nafasi nyingine ya kuweza kuwa pamoja, ninaamini ya kwamba leo lazima tufurahi. Binti cha kushangaza akamkamata mwanaume wa watu. Jamaa alikuwa hajui chochote kinachoweza kuendelea. Binti alimpigia simu na kumdanganya kwamba alikuwa ni mgonjwa. Ndivyo basi jamaa akaamua kuweza kuja kwa sababu hiyo. Lakini sasa alipofika alikutana na mambo mengine zaidi. Kumbe binti alikuwa akimfili, alikuwa akimpendaga tokea zamani. Jamaa akajikuta naye anamshika mtoto wa bosi, ndugu yangu. Hey. Mara ghafla pale pale simu inaita. Jamaa akashtuka kutoka katika usingizi mzito alikuwa nao. Alikuwa akipigiwa simu na profesa mmoja hivi.
미안하다. 오늘 중요한 약속 있어서.
Anasema samani, leo nina bonge la issue ya muhimu sana. Kwa hiyo naomba niondoke. Akamwambia unaondoka kwa sababu ya Inua?
가자.
Akamwambia hapana. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea leo kwa sababu leo nina bonge la appointment na ni ya muhimu pia kwangu.
갈게.
Jamaa akaondoka, lakini binti alichukia sana kile kitendo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akimpenda na aliamini ya kwamba siku ya leo basi wangefurahia mapenzi. Akamwambia hivi, wewe unataka mwanamke wa aina gani? Nimejaribu kuonyesha kila aina ya upendo juu yako, lakini umeshindwa kuweza kunielewa. Unataka mwanamke wa aina gani eti? Mbona hauna mtu, hauna hata moyo wa kumjali mtu? Binti alichukia sana kwa kile kitendo ambacho ujamaa aliweza kumfanyia. Ujamaa anaitwa Mheshimiwa Bwana Park. Basi tukiachana kule tunakuja moja kwa moja nje kidogo katika jengo moja kubwa chuoni. Kuna binti moja alikuwa ametoka chuoni na moja kwa moja alikuwa akielekea manyumbani. Ghafla alikuja profesa.
아, 제가 드릴게요.
Alipofika hapa profesa alikuwa akimwambia kwamba vipi, inamaanisha kwamba hauna mwanaume yote ambaye angekuja kusaidia labda kuweza kutoa hapa mpaka kupeleka nyumbani? Akamwambia hapana, mimi kwa sasa sipo katika mahusiano. Akamwambia profesa, unajua unanichekesha sana. Akamwambia mimi ni profesa, kwa hiyo vitu kama hivi mimi huwa navijua. Haiwezekani msichana mkubwa kama ukakosa mwanaume tu wa kuweza kukupa raha katika dunia. Akamwambia hapana, mimi kwa sasa sina mtu yote. Akamwambia mimi unajua mimi profesa, alafu na skills nyingi sana. Huwezi ukanidanganya. Akamwambia kiukweli leo mvua inanyesha sana. Ingekuwa ni bahati kama ningepata sehemu kuweza kupata hata supu kidogo ingekuwa vizuri. Akamwambia kiukweli leo nina appointment na ni ya muhimu sana. Isingekuwa mbaya kama ungeungana na mimi kidogo. Akamwambia, wakati anazidi kuzungumza, mara ghafla simu ikawa inaita. Kapigiwa simu.
이게 잘 됐구나.
Ni vizuri.
죄송합니다, 교수님.
Akamwambia samahani sana mwalimu, nipo njiani nakuja kwa spidi ya hatari.
좀 보느라.
Akamwambia hapana, hapana, hapana.
약속이 생깁니까?
Kuna appointment nyingine nimeipata, basi usiwe na wasiwasi, wewe njoo polepole kabisa, utanikuta katika restaurant moja. Akamwambia hakuna shida jamaa, kwa sababu mwalimu alishampa uhakika, akaamua kuweza kutafuta njia tu mwafaka kwa ajili ya kuweza kwenda kumtafuta yule profesa, kwa sababu alikuwa na appointment naye, alikuwa na makutano naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye zaidi. Basi profesa baada ya kuweza kutoka pale, kama jinsi binti alivyokuwa amehitaji kupata supu kidogo kwa sababu ya baridi, profesa aliamua kuweza kumtoa binti yule out, na moja kwa moja alikuja kukaa katika eneo hili, mgao mmoja umetulia kweli kweli. Profesa umri wake umekwenda kwenda, na binti ndo kwanza miaka 25, 26 hivi. Binti alicheza picha moja inaitwa Glass Mask. Akambia chakula cha leo kizuri sana. Mwalimu, kwa nini hauli?
이렇게 비 오는 날은
Akamwambia siku ya leo ni siku ya mvua sana. Ni siku ambayo ningepaswa kuweza kunywa pombe ili kuweza kuleta joto.
네.
Labda uchukue kikombe kimoja cha pombe upate kwa ajili ya kuweza kupata joto zaidi.
인화는 남자 경험이 있어?
Unajua Inwa, kuna experiment nyingi nimewahi kuzifanya. Akamwambia,
언제였어?
Hem, niambie, una muda gani tangia umeachana na mpenzi wako kwanza? Akamwambia
아,
sio muda mrefu, kama miezi 6 tu iliweza kupita.
지금 만나는 사람이
Anasema mtu ambaye nimekutana naye kwa sasa ni mtu kama yule mpenzi wangu wa zamani.
저한텐 첫사랑 같은데 떠요.
Ana wema, lakini pia ni mtu mkarimu. Akamwambia unamaanisha nini?
워낙 인기가
Anasema kwamba kiukweli mimi ni mwanamke wa kipekee zaidi kwa sababu sikuwahi
그래서
kuwa na tabia ya kuwapenda wanaume, lakini nimejikuta ghafla tu nimempenda huyu mwanaume. Akamwambia, oh,
예, 교수님?
vipi kuhusiana na mimi? Akamwambia, wewe mwalimu, wewe ni mwalimu wangu.
그러고 보니까 교수님도 그러네요.
Hasa unataka mimi nifikirie juu yako, nitaanzia wapi? Mimi nafikiria kwamba kama wewe ni mwalimu wangu. Lakini sasa profesa alikuwa na tabia zake za zile za kizeezee, zile tabia zake mbaya mbaya. Akawa anamtazama sana binti. Inaonekana kama vile kumtamani binti huyu. Sasa katika upande wa pili, jamaa alikuwa akizidi kufanya jitihada kufika katika eneo hili.
약속 있다고 하지 않으셨어요?
Akamwambia, lakini profesa, ulisema kwamba kuna mtu ulikuwa unakutana naye, vipi mpaka sasa hivi mbona hajaja? Akamwambia, usiwe na wasiwasi kuhusiana na mimi. Una wasiwasi sana kuhusiana na mimi, usijali.
알고 정신이 없지.
Kwa sasa mimi nipo bize kwa ajili yako. Mimi nadhani nitakapoweza kumaliza ubize na wewe, basi moja kwa moja nitaenda kuonana naye. Lakini wakati anamwambia binti maneno kama hayo, alikuwa akiweza kumshika binti katika mapaja yake.
뭘 그렇게
Ambia, vipi, mbona umeshtuka kiasi hicho? Au nimekusurprise sana? Eh? Eti.
내가 심사위원이라는 걸 알고.
Sasa jamaa akawa anazidi kuzungumza, anamshika binti. Sasa binti kile kitendo kikawa kinamchukiza, akawa anachukia sana. Anasema, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi ni mwanafunzi. Na utakapoweza kumaliza mimi nitakuwa na connection mbalimbali za kukuunganisha kuweza kupata kazi kwa urahisi. Akamwambia hapana, hapana, hapana mwalimu, hapana.
나 이게 왜
Kwa bahati mbaya sasa akawa ameangusha glass. Anatupa macho mbele, alimuona mtu ambaye anamjua fika kabisa, na huwa anamuita kama kaka Senpai, kaka.
죽었네.
Oh, vipi? Umefika? Jamaa alikuwa amefika pale.
예.
Na profesa alikuwa hajamuona. Akamwambia umefika? Akamwambia ndio nimefika.
젖었네 좀.
Akamwambia tumepata tu ajali kadogo hapa, lakini hamna shida. Akamwambia hivi wewe binti, una shida gani?
교수님,
Profesa,
지금
unataka uniambia kwamba hujui ni nini ambacho kiweza kuendelea hapa?
추행인 거 아시죠?
Wewe hujui ambapo sehemu ambapo ulikuwa ukiweza kunishika pangenipandisha hisia? Eh?
저 먼저 가보겠습니다.
Mimi naomba niondoke. Akamwambia wewe unasema nini?
이런 경우. 너 미쳤어?
Akili zako zimekuruka.
더 계속
Akamwambia mwalimu, wewe ndio ulikuwa ukinishikashika hapa. Akamwambia wewe, kamkata kibao. Profesa anajaribu kuweza kunitega mimi, anajaribu kuweza kunizunguka.
이게 감히 누굴? 너 나봐! 너 다시 한번 똑바로 얘기해.
Akamwambia wewe, niambie, nimekushika saa ngapi? Unaweza kunieleza nimekushika saa ngapi?
가서 얘기할까?
Au unataka kuweza kuniweka katika hali ya mtego? Unataka kwenda kuripoti kituo cha polisi ya kwamba mimi nina mambo mabaya? Akamwambia hiyo sio idea mbaya. Nitakwenda kuripoti kituo cha polisi ya kwamba wewe ulitaka kunibaka, na dalili zote zinaonekana na kila kitu kinaonekana na ushahidi pia upo.
Profesa alimwambia nenda popote unapotaka, nenda. Kashtaki, kafanye chochote kile. Mimi nipo tayari kukuona, kukusikiliza na kuona nini ambacho unafanya. Binti kile kitendo hakikumpendeza na ile hali ya kuipenda, na ni kweli. Baada ya muda mfupi kuweza kupita, binti aliamua kuweza kuja moja kwa moja mpaka kituo cha polisi na akaripoti. Profesa yule aliitwa.
교수님은 절대 그런 적이 없다고 하시는.
Profesa anasema kwamba hajakushika. Akamwambia hapana, ni muongo.
아니, 그게 아니라.
Akamwambia sio hivyo.
아, 예.
Inspector Kim, subiri kidogo, ngoja kwanza nizungumze na inspector hapa. Atakuja baada ya muda mfupi. Sasa jamaa akamtazama
중요한 약속을 해놓고
huyu chali alikuwa yupo hapa nyuma, mzee mzima bwana Park. Akamwambia vipi? Akamwambia usiwaze kuhusiana na hilo.
부탁할 일이라는 게 뭔가?
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Akamwambia tafadhali, nitakwambia wakati mwingine wakati mwingine.
전에 내 동생이 말이야.
Hayo lakini unajua siku zote mtu kama wewe una skills za ajabu.
부장검사면 뭘
Na nataka nikwambie kitu kimoja.
다 하고 있네.
Muda si mrefu utakwenda kukamilisha masomo yako na muda si mrefu unakwenda kuwa prosecutor.
내가 자네.
무슨 그런 말.
Ninaamini kabla hujawa prosecutor lazima kuna mambo fulani utaweza kuyafanya.
봐야 안 그런?
Na nataka nikwambia kwamba leo ni nafasi yako ya kuweza kuthibitishia umma kwamba wewe lazima unakwenda kuwa prosecutor mzuri. Sasa yule polisi akaja akasikia masuala ya prosecutor, akamuuliza vipi?
아, 그러시구나. 아, 진작에 말씀하시지. 같이 있었다고요?
Unataka nini?
정황 좀 얘기해 주시죠. 또 어땠습니까?
그게.
Sasa polisi akawa anazidi kumuuliza huyu jamaa kwa sababu inaonekana kwamba ni prosecutor. Akamwambia sasa sema ukweli, uliona nini?
고일지금으로 팔.
Anasema kwamba ile siku kabla hujawa detective wa hapa Seoul, hujawa prosecutor mkubwa hapa Seoul, leo ni siku ya kuweza kusema ukweli. Sema ukweli, kipi ulichokiona baada ya kuweza kufika pale? Nini ukiona ambacho prosecutor profesa alikuwa akiweza kumfanyia binti? Kipi ulikiona? Binti akawa anasubiria kuweza kusikiliza huyu prosecutor sasa nini. Alisema sikuona chochote.
이제 그만.
Ndiyo, nimeelewa.
제가 따로 연락드릴게요.
Kwa hiyo sasa